Siku tuliyosubiria kwa hamu kubwa hatimaye imefika. Ni Jumatano ya Machi 29 mwaka huu 2023, ambapo tutashuhudia waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akifungua majengo yaliyojengwa na TBA katika maeneo ya Masaki na Magomeni Kota, zote zikiwa ni nyumba za makazi. Nyumba hizi za kisasa zimeleta taswira mpya ya kulibadili jiji la Dar es Salaam. Nyumba hizi za Masaki ujenzi wake umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.6, huku ile ya Magomeni ikigharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.6. Kumbuka, katika eneo hili la Magomeni yatajengwa majengo matano yakitarajiwa kugharimu zaidi ya bilioni 20. Mradi huu umetekelezwa na wazawa.
Nilikuwepo tangu tunaanza kufanya usafishaji wa eneo hili hadi ujenzi ulipofika hadi sasa ni 100%.
Mimi nilikuwa katika kitengo cha garden na mpaka sasa nipo katika kitengo cha garden. Nilikuja sina ujuzi wowote, ila namshukuru Mungu sasa hivi na ujuzi, najua kuandaa garden.
Nimenufaika na vitu vingi sana katika fani ambazo nimejifunza katika hii kazi. Kwa mfano mojawapo, mimi nilikuja hapa nikiwa sio fundi, lakini kwa sasa mimi ni fundi wa kitengo fulani.
Ni kusihi tu ndugu yangu Mtanzania, hakikisha unafika katika tukio hili ili uweze kujionea kazi kubwa inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA katika ujenzi wa nyumba za kisasa na kulipamba jiji la Dar es Salaam. Kumbuka, ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi, wahi bila kukosa.